What is happening? I request that you like the video and subscribe to the channel. Tanzanian singer Rich Mavoko is back in Tanzania after a long stay in South Africa. Among the things that he put across is that he was there to shoot music videos and to do collaborations with South African artists. He also mentioned that he will visit a few more other countries including Kenya and Nigeria in preparation of the album, and the album is to come out in June, that is next month.
Yes, Rich Mavoko kutoka SA amefika right now, na kama unavyoona, yeah, tutamuuliza pengine safari yake ilikuwaje. Yeah.
Mambo vipi?
Hivi tuongelee nje au hapa jamani?
Toka pale nje tupate mwanga mzuri. Haya.
Yes,
Ndugu mtazamaji wa Bwana TV, kama unavyoona tayari
Nyerere.
Mbele kidogo jamani.
Kama kawa kama kawa fresh.
Pole sana kwa safari bro.
Asante asante asante. Napata maswali kama mangapi hapa? Maana safari imekuwa kama muda mrefu hivi.
So far safari imekaaje?
Iko sawa. Ilikuwa iko sawa, ilikuwa iko vizuri. Na ndio maana nimerudi salama. Yeah.
Okay, Rich Mavoko, umekaa South Africa kwa muda sasa hivi. Ni project gani ambazo hasa ulikuwa unadeal nazo South Africa?
Kikubwa ilikuwa ni kumalizia albamu yangu na itakuwa inashirikisha wasanii tofauti tofauti Afrika. Sio South Africa peke yake. South Africa imekuwa ndo watu wa kwanza kwenda kuonana nao, lakini tutaenda Kenya kidogo, nitakuambukiza kaka, sorry. Tutaenda Kenya kidogo, tutaenda Nigeria na sehemu nyingine. Tutapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu mpya. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kikweli nitakuwa muongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda clubs, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa muongo ya.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania na kwenda kufanya project zao nje ya nchi.
Yeah.
Kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti, sio, umeelewa? Ushashuti sana hapa, anataka kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushuti South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushuti tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Gemini Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Obliquama ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa.
Zungumza kazi ya Big Zulu kwako, unaona mko pamoja kwa zawadi na vitu vingine.
Kikweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa. Katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu. Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu hichi na hichi ana talent na hichi na hichi. So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah, nimepata rafiki mzuri sana.
Sawa, so far tulikuwa na location, tulikuwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3. Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa nishirikiane nao.
Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wako wengi kule.
Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana, yani zile.
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana?
Producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mario, nilikuwa na darasa kule na Nandi, wasanii wengi, yeah, tulikuwa wengi sana, yeah.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana. Album inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa, toka ulivyotambulisha mini tape ulitambulisha na uongozi wa ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana Billionaire Kid.
Billionaire Kid.
Kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ya bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii albamu yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado niko nao vizuri hapa.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna deal yani umelamba, yani kuna mahali umesign. Hiyo iko kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona licha amelamba dili au hajalamba dili, lakini now it's all about Billionaire Kid ndio anafanya kila kitu. Yeah.
Rich Mavoko, na itaitwaje labda?
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi hiyo?
Isiyopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa. Bado East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao kufanya nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako itaitwaje?
Hapana. Ila albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu kuipata?
Tutegemee June. Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine kutoka
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
hapo. Unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kweli. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele. Yeah. So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa. Yaani ni sawa sawa umeifungua kitabu kinaitwa Rich Mavoko. So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu. Sichukulia album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi niichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Well, that is it for now. Thank you for watching. Remember to hit the like button and subscribe.